Karibu katika sehemu ya 30 ya simulizi ya Tuachieni Afrika Yetu. Sehemu ya 29 tumekamilisha kwa stori ya penzi zito baina ya Kamanda Rajabu Omairi Sakaroi pamoja na Mrs. Livia, mtoto wa Mzee Fwamba Makoka. Karibu katika sehemu ya 30. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa, na sasa tuendelee na simulizi yetu. Mr. 11 Donaldo alichanganyikiwa akiwa nyuma ya gari akitokea uwanja wa ndege kuisindikiza familia yake iliondoka siku hiyo hiyo ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kitu kilichomchanganya ilikuwa ni simu ya mtu wake muhimu na anayemwamini sana, simu ya Freddy GDFO. Alimpigia Freddy kabla hawajafika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili, lakini simu yake iliita pasipo kupokelewa. Hakuwa na wasiwasi, alisindikiza familia yake kwanza, ambapo hakutaka ibakie tena ndani ya ardhi hiyo. Baba, kwa nini tusingelala leo halafu tukaondoka kesho? Tumechoka sana leo, hivyo tunahitaji kupumzika. Hili lilikuwa ni ombi la binti yake, lakini jibu alilompa lilikuwa la kushtusha sana. Huko mnakokwenda mtakuwa na muda mwingi wa kupumzika, hapa si salama tena. Mzee hakutaka wahoji kwa nini si salama, alichotaka ni wao kuondoka. Alitaka kuimaliza kazi aliyobakisha, na ndio maana amekuwa akimpigia kijana wake ili amwambie kwamba sasa ni muda wa wao kwenda kuingia kazini. Ajabu ni kwamba Freddy GDFO hapokei simu. Mr. 11 Donaldo akiwa njiani kutokea uwanja wa ndege ndipo alipochanganyikiwa zaidi. Simu alipiga kwa zaidi ya mara 6, lakini iliita tu pasipo kupokelewa. Alitukana matusi mazito ya nguoni akiwa ni mwenye ghadhabu sana. Tangu amjue GDFO, hili tukio la kutokupokea simu lilikuwa la kwanza. Elekeza gari, tulipata helikopta, alimwamuru dereva wake. Gari ikachapwa fimbo kuelekea huko. Walipofikia helikopta, hakukuwa na wakati mwingine wa kupoteza. Walipanda humo kuelekea Goma. Huko walikwenda hadi kwenye mji wa Usuma linapopatikana jengo kubwa la kifahari la Freddy GDFO. Kama Mr. 11 Donaldo alichanganyikiwa kwa kutopokewa na simu yake, basi alipofika kwenye viunga vya jengo hilo alichanganyikiwa zaidi. Kwanza alikaribishwa na miili ya walinzi wa kijana wake iliyozagaa kila kona ya jengo hilo. Ni nini kimetokea? Aliuliza. Hakuwa na jibu. Tahadhari zikawekwa, walinzi wake wakakamata silaha zao huku akiongoza mbele na wengine kubakia nyuma na kila upande wakimlinda. Ulikuwa ni ujinga mkubwa sana. Kwa nini? Miili ya walinzi wa Freddy GDFO ilianza kutoa harufu kudhihirisha kwamba tukio hilo la kushambuliwa kwao halikufanyika siku hiyo wala jana yake. Ilionyesha ni zaidi ya siku mbili. Silaha za nini sasa na ulinzi mkubwa dhidi ya eneo hili? Je, ni tahadhari? Kila kona ndani ya nyumba hilo walipokelewa na miili ya watu. Moyo wake ulivunjika zaidi alipokutana na tukio la namna hiyo hata ndani ya jumba hilo. Matumaini ya kumkuta kijana wake akiwa hai yalikuwa machache mno. Hili halikuwa uongo na lilidhihirika muda mfupi tu mbele yake. Miili miwili ilimpokea, mwili mmoja ukiwa kijana pendwa wa GDFO na mwingine ukiwa wa Freddy GDFO mwenyewe. Hapa Mr. 11 Donaldo alilia kama mtoto. Huyu hakuwa tu kijana wake wa kazi, bali alikuwa ni ndugu yake waliotoka sehemu moja huko nchini Ubelgiji. Kifo chake kilikuwa ni kidonda chenye maumivu makali. Hakujali kama mwili huu ulishaanza kuharibika, aliusogelea huku akiushika na kuanza kutoa nadhiri mbaya ya ulipizi wa kisasi nafsini mwake. Alilia kwa takriban dakika 30 akiwa kajinamia chini, walinzi wake wakimpigapiga mgongoni kumtia moyo. Alipohisi machozi aliyatoa yameweza angalau kupunguza uchungu wake, alinyofua cheni iliyopo shingoni mwa GDFO, kisha alisimama kwa kasi akijifuta machozi na kuvuta kamasi ndani, ikiwa ni cheni ya thamani na pendwa kabisa kijana wake asingeweza kuiacha. Alitaka iwe ni kumbukumbu kubwa kwake kwenye maisha yake. Alitoa simu yake mfukoni na kupiga namba fulani huku akitazama saa yake. Simu ikapokelewa, akaiweka sikioni. Comrade, Sauti nyepesi iliita kutokea upande wa pili wa simu. Mr. 11 Donaldo hakuna mazungumzo mengi, alisema. Kusanya jamaa wote usiku huu, tukutane kwenye ukumbi wa hoteli ya Novotel Kinshasa La Gombe. Sauti kwenye simu ikasema, kuna nini komredi? Sauti hiyo nyepesi iliuliza. Licha ya kuhitaji ushauri pamoja, lakini nahitaji nguvu zenu. Sauti kwenye simu ikasema, fafanua komredi. Mr. Donaldo akamwambia, sina muda wa kupoteza, nipo angani na kuja nilipopanga tukutane. Hii ilikuwa kauli yake ya mwisho, kisha akakata simu. Kulishachafuka. Wakati Mr. Donaldo anashusha simu, upande wa pili wa shilingi ulikuwa unanyanyua simu. Amerudi tena angani, uelekeo Kinshasa, alisema Kanali George Odongo. Wapi itakuwa? Aliuliza Roy. Novotel Kinshasa la Gombe. Lengo? Aliuliza Roy. Kikao cha maamuzi yeye na wasaliti wa jeshi na serikali wa muda mrefu. Samaki kwenye mtego, alisema Roy. Twende tukapambane Roy, achana na kiuno, aliongea Odongo. Chita, maneno hayo unaongea ukiwa mbele ya Meja SK? Alikuwa anauliza Roy. Ndio, tena nakusubiri kwa hamu kubwa. Roy akasema tukutane Kinshasa, akakata simu. Kanali Odongo akabakiwa na tabasamu. Kwa nini wasifurahi wakati mpango wao umekwenda kama walivyotegemea? Ilikuwa ni furaha. Meza kubwa ndani ya ukumbi wa mikutano wa hoteli ya Novotel Kinshasa la Gombe ilizungukwa na watu 9 walionyuka suti za gharama. Wakuu wa zamani wa kijeshi walikuwa 6, mawaziri, waziri wa ulinzi wa zama zao, mfanyabiashara na tajiri Dieudonne Yao na Mr. 11 Donaldo mwenyewe. Watu wanne ndio walikuwa muhimu na wanaoendesha kikao hicho cha siri cha usiku huo: Mr. 11 Donaldo, Lieutenant Felix Obariase, Dieudonne Yao na aliyekuwa waziri wa ulinzi wa zama zao za kidhalimu Mheshimiwa Desmond Mosesa. Walioitwa walikaa kimya wakimsubiria aliyewaita kuanzisha mazungumzo. Hakupita muda mrefu, Mr. 11 Donaldo alifanya ufunguzi wa kikao hicho. Hali ni mbaya sana jamani, kwa upande wangu. Kabla sijawashirikisha watu wangu wa siri ndani ya MONUSCO, kwanza nataka nisikilize ninyi, mnaweza kunisaidia vipi? Aliweka tu akitafakari jambo kidogo, kisha akaendelea. Kijana wangu Freddy Jideofor ameuawa siku mbili zilizopita. Nadhani walisubiri ni kwenye shughuli ya binti yangu ndipo atende unyama huo. Jideofor ameuawa? Mmoja wa wale wakuu zamani wa kijeshi aliwahi kuuliza. Donaldo alijibu, ndiyo, kwa kweli nimeumizwa sana na hili siwezi kulifumbia macho kamwe. Dieudonne Yao akauliza, unawajua waliofanya unyama huo? Mr. Donaldo akamjibu na kumwambia, hakuna wengine, ni wale wale nilopanga kuangamiza baada ya sherehe ya binti yangu kuisha. Waziri wa ulinzi wa zamani akauliza, unamaanisha wale majasusi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki? Donaldo akamwambia, yes, hakika. Ha! Waziri yule alishtuka. Alionekana dhahiri kuwa na wasiwasi mkubwa juu ya hilo. Wenzake walimtazama kwa mshangao, naye ikambidi kubadili upepo. Akasema, lazima tupange mipango yetu thabiti kuwapoteza mapema kabla wao mambo hayajawa mabaya tukawaiwa sisi. Mr. 11 Donaldo akamwambia, hiyo mipango ndio ninaitaka, alisema. Kimya kikatawala, wakatazamana kila mmoja akitegemea ni nini mwenzake atasema. Kilichokuwa kikitakiwa na Mr. 11 Donaldo ni namna atakavyoweza kusaidiwa na watu hao. Aliamini wanaweza kwa kuwa walikuwa ni watu wenye mamlaka makubwa katika nyadhifa walizotoka. Mbali na hivyo, lakini pia walikuwa ni wenye ushawishi hata kwa wakuu wa kijeshi walioko sasa, hata kuyafanya makundi ya waasi yaendelee kuwa ni yenye nguvu. Ingefaa zaidi kama tungejua hawa vijana wako wapi kwa sasa. Nadhani tukijua hivyo itakuwa rahisi. Tunao vijana watiifu ambao wanaweza kufanya kazi hii na watu hao tukafutilia mbali. Je, tunaweza kujua mahali walipo? Felix Obariase aliuliza. Haitakuwa ngumu kujua mahali walipo. Nitawatumia wataalamu wangu na wachunguzi wangu waliojichanganya na jeshi la MONUSCO.
Nina imani ndani ya siku mbili washenzi hawa watajulikana ni wapi walipo. Kwa hiyo mnanihakikishia kwamba msaada upo nifanye kazi yangu? Mr. Eleven Donaldo aliuliza baada ya maelezo marefu. Tunakuhakikishia lazima uwepo. Kama hatutafanya hivyo, lazima tukubali hii kashfa itukumbe hata sisi wenyewe. Ni nani hapa atakayekubali kukumbwa na kashfa hiyo? Waziri wa ulinzi mstaafu Mr. Desmond Mosesa aliuliza. Wale watu muhimu wa kikosi hicho wakatikisa vichwa vyao kama jibu la hakuna. Baada ya kimya kifupi cha ukimya, Mr. Eleven Donaldo alinyanyuka akapiga hatua hadi dirishani. Alisogeza pazia la dirisha pembeni akachungulia nje. Alionekana kuchanganyikiwa mno. Haraka akarudisha lile pazia na kujipa utulivu akirudi pale mezani. Jambo la muhimu ambalo nimelikumbuka hapa, alivunja ule ukimya Deodoni yao. Wenzake wakamtazama, wakamuuliza jambo gani? Wakati Deodoni yao akijiandaa kujibu swali la jambo alilolikumbuka, Mr. Eleven Donaldo yeye hakuwa akitulia. Kuna kitu alikiona nje kikitokea na kilikuwa si kitu cha kawaida. Lazima tuhakikishe tunazo silaha za kutosha za kuwapa vijana kwa ajili ya kusambaratisha hawa majasusi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Je, hizo silaha zipo? Wote walielekeza macho yao kwa mkuu wa mpango huo. Bado kile kitu alichokiona Mr. Eleven Donaldo kilikuwa kikiendelea kuisumbua akili yake. Alifikiri jambo kwa haraka, akapata jawabu. Alijua kama wataamua kuondoka wote mahala hapo, basi uwezekano kufika mbali ulikuwa ni mdogo. Lazima wengine wabakie eneo hilo kama ngao kwao. Akawapa ishara wale wakuu wenzake wa kikao hicho, akiwataka watoke pembeni watete jambo. Katika wakati huu, Kanali George Odongo na wenzake walifika eneo hilo mapema sana. Hawakutaka kukurupuka kwa kuwa walitaka shambulio hilo kulifanya kwa akili nyingi na kimya kimya. Walifika na gari ndogo akaegesha sehemu ambayo eneo ulipo ukumbi wa mikutano liko mbele yao. Waliwaona walinzi wengi wakiwa mwagwa kuhakikisha usalama wa wakuu hao. Mpango wa kuwashambulia walinzi ulipangwa na kwa pamoja walizunguka walinzi hao na kuwashambulia bila kupiga kelele kwa kutumia silaha zao zilizofungwa viwambo vya kuzuia sauti. Sasa wakati Meja Renata SK anamalizana na mlinzi wa mwisho kwa pigo la nguvu lililosimamisha pumzi zake ghafla, kivuli cha mlinzi huyo wakati akishambuliwa na kudondoka chini kiliweza kuonwa na Mr. Eleven Donaldo punde tu akiwa hapo dirishani. Nadhani kazi yetu imekuwa ni yenye mafanikio sana, alisema Kanali George Odongo. Akavuta pumzi akiwatazama makamanda wake hatua kwa hatua. Mko salama lakini? Akauliza tena. Ya, tupo salama, walijibu kwa pamoja. Sasa ni mpango wa kuvamia ndani kuweza kumalizana nao, alisema Odongo. Hatuwezi kuingia wote ndani makamanda. Roy akatoa wazo, wakageuka kumtazama. Silent Killer akauliza kwa nini? Lazima tuhakikishe tufanye makosa yatakayotupotezea muda. Hivyo ni jukumu letu kuhakikisha hakuna kiumbe hai anatoka salama ndani ya ukumbi huu. Nadhani mmesikia kila siku kupitia vifaa pandikizi vya kijasusi tulivyompandikizia Mr. Eleven Donaldo. Mtu huyo anayo kampani kubwa, ana mamluki hadi kwenye jeshi la Umoja Mataifa la kulinda amani hapa nchini. Hii ni hatari kubwa kama tutaruhusu afanikiwe kutoroka. Kumbukeni kuwa unapong'oa mbuyu na mizizi yake si rahisi matawi kuchipua, kwa kuwa hakuna ushirikiano kati ya ardhi na mmea husika. Lakini unapokata mbuyu hata chini kabisa kwenye shina, ni rahisi kuchipua kwa kuwa bado mizizi ina ushirikiano na ardhi. Maana yangu ni nini? Tutakapofanikiwa kuondosha hawa wakuu wote, tutakuwa tumefanikiwa kuwazima mawakala wote udhalimu hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata kama kutakuwa na vijana wao wengi kiasi gani, hawa hawawezi kufanya kitu kwa kuwa hawana wanachokijua kuhusiana na kile walichokuwa kifanya wakuu wao. Lakini tutakaporuhusu wawili ama mmoja kuweza kutoroka, huyu au hawa watakaotoroka wana uwezo mkubwa kushirikiana na wezi wengine toka nchi dhalimu za kimagharibi na kuibua tena machafuko ndani ya nchi hii na sehemu nyinginezo. Alimaliza kuongea Roy. Nimekuelewa kwa kiasi kikubwa sana kamanda. Nafarajika sana kufanya kazi na nyinyi. Kazi hii nimeiona nyepesi kuliko hata nilivyofikiria. Kwa hiyo tunaingia wangapi ndani?
Alisema Odongo kabla ya kuuliza jambo la muhimu. Wawili, tamuongoza Meja Silent Killer nami nitamuongoza mwanajeshi mahiri Adjutant Sergeant wa zamani Bwana Makoka Fuamba hapa nje. Lengo ni kutazama ni nani anatoroka nasi tuweze kumfungia mkia. Dan, alijibu Odongo. Hivyo Roy na mzee Makoka walielekea ndani ya gari ambayo walifika naye hapo, huku Kanali George Odongo akimwongoza mwanadada Meja Silent Killer ndani ya ukumbi. Walijua ndani si kwema sana, hivyo walijiwekea umakini wa hali ya juu. Azimio lao ni kuwa kila watakayemkuta na si kuzungumza nao. Ndani ya ukumbi sasa kuna swali likaulizwa. Ni nini Mr. Donaldo? Mbona tunakwenda tu na hauzungumzi chochote? Swali hili aliuliza Deudoni yao. Alishangaa walipotoka kwenye mlango kutokea upande wa pili wa ukumbi ule. Hakuteta kama mshirika wao alivyoondoa pale kikaoni. Walikamata korido moja ndefu na nyembamba tena wakitembea kwa mwendo wa kasi. Jambo hili halikumshtua Bwana Deudoni yao peke yake, bali hata luteni mstaafu Felix Obariase na waziri wa ulinzi mstaafu Desmond Musesa walichanganyikiwa. Walikwenda vivyo hivyo hadi walipofanikiwa kufika kwenye mlango wa dharura kutokea nje kwa upande mwingine. Huko walisimama sababu waziri wa ulinzi na luteni mstaafu waligoma kupelekwa kama kondoo machinjioni. Mr. Donaldo, usitufanye sisi watoto wadogo, usitufanye sisi watoto wadogo. Hatuwezi kuburuzwa namna hii bila kuambiwa sababu. Waziri alifoka. Mr. 11 Donaldo aliwatazama. Akauliza, hivi mnajua sababu ya mimi kuchagua ukumbi wa mikutano wa hoteli ya Novotel Kinshasa la Gombe? Mnajua? Aliwafokea. Nimechagua ukumbi huu kwa sababu ya usalama. Ukumbi huu ni salama sana na ndio maana nimeona unatufaa sisi. Hata kama si hivyo, kama ningeamua kuacha, ningewacha pale ili mfe na wale wenzenu niliwafanya kama ngao ya kujilinda kwetu. Deudoni yao akamuuliza anamaanisha nini? Donaldo akamwambia, majasusi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamevamia hii hoteli na kwa macho yangu nimeona walinzi wangu wakimalizwa nje ya ukumbi. Shit. Waziri mstaafu Desmond Musesa aling'aka. Mnapoona nimewateua nyinyi, jueni nimewaokoa na kifo au kukamatwa kidhalili. Au mnadhani labda mimi napata hasara mtakapokufa? Acheni ujinga, nifuateni. Alifoka akiongea kwa majigambo makubwa. Alijiona ni mtu mwenye bahati na mjuaji wa kila kitu. Hili liliogopesha sana wale mabwana, hivyo kujikuta akifuata bila kupiga kelele. Walitoka nje wakielekea moja ya gari ya Mr. 11 Donaldo, naye mwenyewe akaingia upande wa dereva baada ya kutazama kila pande kujihakikishia usalama wa eneo hilo. Alidhani yuko salama, lakini kumbe jicho la tai la jasusi Roy lilishamuona na aliwekwa kwenye uangalizi makini mno. Wakati anaondoa gari na kuwapita kina Roy akielekea kwenye lango la hoteli hiyo na kuingia barabarani, Roy naye aling'oa kwake na kufuatilia kwa mwendo makini usioweza kutiliwa mashaka. Ndani ya ukumbi ule, kama angepata bahati ya kuwa hai, pengine ndio angeeleza sababu ya kushambuliwa kwao bila kuulizwa na ni kwa nini walishambuliwa. Kitu kilichofanywa na Kanali George Odongo na Major Silent Killer ni kama mwalimu wa somo la hisabati la darasa la 5. Alivamia darasa akiwa na mzigo wa kuni wa bakora, anatembeza fimbo za kutosha darasa zima, halafu nyinyi mkiwa mnalia huku mkijiuliza ni kwa nini mwalimu amewachapa bila kuwajuza sababu. Anaitwa kiongozi wa darasa, anaagiza ofisini akalete madaftari yenu ili muelezwe sababu ya bakora mlizopokea. Lakini si kwa tukio hili. Risasi si bakora, zile zilikuwa ni risasi za moto na si risasi za maji. Risasi za akina Odongo zilihakikisha zinafagia walinzi wote walioachwa pale bila kujua sababu maalumu ya kuachwa. Risasi ziliwamaliza wakuu wote wa kijeshi walioachwa kama ngao, jinsi Mr. 11 Donaldo alivyokuwa akisema. Damu zilisambaratika kila mahali, uhai wa watu hao ukiwa haujulikani ulipokwenda. Roho zao zilikimbia kwa hofu baada ya mashambulizi yale makali kwa kutia. Walijaribu kuuliza kwamba washambuliaji ni akina nani na wanataka nini, lakini sidhani kama risasi zilikuwa na mdomo. Risasi hazikuwa na mdomo, na wenye mdomo waligoma kusema chochote, kwa kuwa azma yao ilikuwa si kusema, bali kuwa madhalimu hao. Walikufa na maswali yao ambayo hayakupatiwa majibu. Walikufa kufi. Mbuzi wa kafara tayari wamekwisha kuondoka katika hii dunia.
Na hawakupata majibu ya maswali ambayo walikuwa nayo, walifariki nayo kama tulivyoambiwa, walikufa kofi. Usikose sehemu inayofuata ambayo itakueleza Donaldo atatoboa au naye atakufa kifo kama cha wenzake. Hii ni Simulizi Club. Subscribe, bonyeza button ya notification uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pale tunapoweka mapema kabisa. Tembelea Instagram na Facebook kama Simulizi Club. Namba zetu za WhatsApp ni zile zile, lakini pia Fadhili Kirundwa anapatikana Instagram kama Fadhili_Kirundwa. Asante.